Hizi kauli akikutamkia mwanaume, kuwa makini sana, tatizo ni kubwa. Rudi nyuma, fikiria mara mbili. Mfano akasema, najihisi kama moyo wangu umepoteza hisia na wewe. Au akasema kwamba ni kweli hatuko sawa, tumekuwa na mgogoro, lakini mimi naona ni bora tuachane, nisikupotezee muda. Au akasema kwamba ni kweli nilikuwa na huyo mwanamke, lakini sasa nimefanya hivyo kwa sababu nilikuwa nakosa tu amani hapa nyumbani, nikaona nikatafute faraja huko ndani. Si unaona kile kilichokuwa kinatokea hapa, so nilikuwa sijisikii vizuri. Au akasema kwamba najihisi kama vile nime lose interest na wewe, kwa hiyo ni bora tu uende ukaendelee na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Maanake nataka kumaanisha kwamba inapofikia hatua mwanaume akanyosha mikono, akaamua kutamka kwa kinywa chake mwenyewe kwamba kwa tatizo lililopo ni bora muachane. Hapa nazungumzia mahusiano ya kawaida au mahusiano ya mapenzi ya kawaida. Rudi nyuma, tafakari mara mbili, kuna tatizo kubwa unatakiwa kushughulika nalo.